Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na mchezo ambao tumetoka kutazama, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo uliopigwa katika dimba la TP Mazembe, ambapo ndipo macho ya watu wengi kutokea Tanzania yalikuwa yakiutazama mchezo ambao umepigwa kati ya TP Mazembe dhidi ya Da Young African, ama unaweza kuiita Yanga. Mchezo umeweza kumalizika kwa kufungana bao 1-1, au unaweza kuita sare ya goli 1-1, na hivyo timu zote mbili, si mwenyeji si mgeni, kugawana pointi moja katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe bao la TP Mazembe lilifungwa kunako dakika ya 42 ya mchezo kupitia mchezaji aliyetokea benchi akichukua nafasi ya mchezaji aliyeumia, mchezaji anayefahamika kwa jina la Cheikh Fofana aliweza kuunganisha kichwa safi mara kupigwa krosi safi na kuweza kugonga mwamba na kuingia katika nyavu za golikipa wa Da Young African anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector, na hivyo basi kuiandikia TP Mazembe bao la uongozi. Lakini katika kipindi cha pili kilipoanza, mwalimu Sead Ramovic aliweza kufanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake cha kwanza, akamuingiza mchezaji striker anayefahamika kwa jina la Prince Dube mara dakika ya 94, dakika ya mwisho ya mchezo, mara baada ya kuongezwa dakika 4 katika mchezo wa leo, aliweza kuiandikia bao pekee, bao la kusawazisha, Prince Dube akiunganisha mpira ambao ulimshinda mlinda mlango wa TP Mazembe, na hivyo basi mchezo kuweza kumalizika kwa kutoka sare ya 1-1. Na kikosi cha kwanza cha Sead Ramovic kilichoanza golini alianza Djigui Diarra Skin Protector, ya Kouassi Attohoula, Nickson Kibabage, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na sare hiyo ambayo inapelekea mpaka hivi sasa Da Young African amecheza michezo mitatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuvuna pointi moja katika michezo hiyo mitatu. Ila hiyo haikatishi tamaa, pointi moja ni muhimu sana kwa sababu imesalia michezo mitatu na bado inawezekana Da Young African kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Sead Ramovic, kocha mkuu wa Da Young African. Miongoni mwa watu hao walioweza kuongea ni pamoja na ndugu Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka katika mitandao yake ya kijamii mara baada ya mchezo kumalizika, akiandika hivi: Alhamdulillah, akianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekosa pointi tatu, lakini sare ya leo ugenini imetupa nguvu kubwa. Muhimu sasa ni kuhakikisha tunatumia silaha zote kwenye mechi mbili za nyumbani na ile ya Libya dhidi ya Al Hilal. Wananchi hapa tunahitaji mshikamano na kuwapa sapoti kubwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunafuzu kwa robo fainali. Inshallah inawezekana. Hicho ndicho ambacho ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuandika katika mitandao yake ya kijamii akiwatia moyo wananchi, mashabiki wa Young African pamoja na wachezaji kwa ujumla na timu yote kwa ujumla. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa kauli hii ya ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo wa leo kumalizika? Shuka hapo la kutoa maoni na toa maoni yako. Je, unaiona Yanga ikifuzu hatua ya robo fainali kwa sababu imebakia michezo mitatu? Michezo mitatu hiyo inaweza ikashinda michezo miwili yote na kushinda michezo yote mitatu na kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Shuka hapo la kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia.